Mwenyekiti Mtendaji wa IPP Dr. Reginald Mengi ameyasema hayo jijini Dar es Salaam wakati akizindua rasmi uuzwaji wa hisa za asasi ya kifedha ya Yetu Microfinance PLC, ambapo alinunua hisa 40,000 zenye thamani ya shilingi milioni 20 ili kudhihirishia imani yake kwa asasi hiyo iliyoasisiwa na Watanzania.
Na nafanya hivyo kwa kutambua kitu kimoja: hakuna mgeni yeyote ambaye atatuletea maendeleo yetu hapa Tanzania. Lakini maendeleo endelevu yatatokana tu na Mtanzania mwenyewe, na Mtanzania ndiye anafahamu matatizo yetu, ndiye anafahamu kwamba ni lazima maendeleo yaletwe na sisi wenyewe, wa nje atupe chochote kile anachopenda, lakini kwanza tukubali, tuamini kwamba hakuna mtu yoyote wa nje, kwa sababu wale sio wajomba zetu, sio bibi zetu, sio watoto wetu, sio wake zetu, wanakuja tu na anakuja na kupita. Kwa kutambua hivyo, ni lazima tuseme kwamba tutashikana pamoja, tutashirikiana, lakini tutambue kwamba umoja ndio utakuwa nguvu yetu.
Dr. Mengi pia amewahamasisha wajasiriamali kujitokeza kwa wingi kununua hisa na kuahidi kumzawadia hisa za shilingi milioni 5 atakayenunua hisa nyingi zaidi. Aidha, amewataka wajasiriamali wajibidishe zaidi katika kusaka utajiri kwa njia zinazopendeza Mwenyezi Mungu.
Muwe na utajiri uliobarikiwa. Na utajiri uliobarikiwa una sura mbili. Sura ya kwanza ni lazima upate huo utajiri kwa njia halali. Pili, ili kumshukuru Mungu kwa utajiri wako, ni lazima utumie sehemu ya utajiri wako kusaidia wanyonge wasio na uwezo.
Mapema mkurugenzi wa Yetu Microfinance PLC Bwana Artemeus Milinga alisema asasi ya fedha ya Yetu Microfinance PLC imepata kibali kutoka mamlaka ya masoko ya mitaji na dhamana cha kuuza hisa zipatazo milioni 25 kwa shilingi 500 kila mmoja katika kipindi cha kati ya Juni 18, 2015 na Julai 30, 2015. Kwa sababu hiyo, amewahimiza wajasiriamali kuchangamkia hisa hizo, ambapo kima cha chini cha ununuzi ni hisa 200 zenye thamani ya shilingi 100,000.
Tauza kwenye wakala wote wa soko la Dar es Salaam, matawi yote ya Yetu Mbagala, Machinga, pamoja na benki zote za wananchi ikiwemo ya Mbinga, ya Mufindi. Lengo la Yetu Microfinance ni kuhakikisha kwamba umiliki unakuwa wa Tanzania. Kwa hivyo wanavikoba wote wanaalikwa, wajasiriamali wote wanaalikwa, wafanyakazi na Watanzania wengine wote, tuweze kuiwezesha asasi yetu iendelee kutoa huduma, na kama mlivyoona kwenye ushuhuda, inawezekana tukawabadili Watanzania.
Wakati wa uzinduzi huo, wajasiriamali wawili Bi Johari Mkonde na Bi Lucia Kimamba walitoa ushuhuda wa jinsi walivyofanikiwa katika ujasiriamali wao.
Kuchukua mkopo wa shilingi 50,000, sasa hivi nachukua mkopo wa milioni 18 na naendelea vizuri na biashara zangu. Sasa hivi nimejenga nyumba nzuri na ya kifahari na mdogo wangu anasoma kupitia hela za Yosefu. Kwa kweli Yosefu imetunufaisha na sasa hivi inaitwa Yetu. Tujitahidi wote kununua hisa na nimeshawekeza hisa za milioni 1. Kwa hiyo na nyinyi jitahidini kununua hizo hisa.